Sasa leo mahususi kabisa nizungumzie usiku wa Mbeya City, siku ya tarehe 6 mwezi wa 11 katika ukumbi wa Benjamin Mkapa pale Sokomatola. Tutakuwa na usiku maalum, usiku wa Mbeya City, usiku ambao wadau mbalimbali tunawakaribisha pale. Tutakuwa na wabunge wote wa mkoa wa Mbeya, tutakuwa na viongozi mbalimbali kutoka katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo tunawakaribisha watumishi wote wa halmashauri zote kutoka mkoa wa Mbeya, wadau wapenda michezo, wapenda Mbeya City na wapenda ambao wanapenda mpira katika mkoa wetu wa Mbeya. Tunawakaribisha nyinyi nyote kuja katika usiku wa Mbeya City. Usiku wa Mbeya City ni usiku maalum kwa ajili ya sisi kuhamasishana na kuifanyia harambee timu yetu, timu ambayo ipendwa, kila mmoja anaipenda katika mkoa wetu wa Mbeya, timu ambayo tumepania na tumeanza vizuri ligi. Sasa hivi tuko katika nafasi, nafikiri nafasi ya 5, lakini tunakwenda vizuri. Tuna mechi Jumapili Songea, kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwenda kurudi katika ligi kuu. Kwa hiyo sasa tukitaka kurudi ligi kuu lazima tuwe na wadau, tuwe na viongozi mbalimbali ambao kwa pamoja tukishirikiana, tukachangishana au tukafanya harambee ya nguvu kidogo ili kuona kwamba timu yetu inaweza ikapanda, kwa sababu kama mnavyojua mpira bila pesa kitu ambacho hakiwezekani, na mpira ni ajira. Leo vijana wanapata ajira, wanafanya kazi. Kwa hiyo kwa kushirikiana sisi wote kwa pamoja, kuweka nguvu zetu kwa pamoja, wadau mbalimbali, viongozi wote wa mkoa, waheshimiwa wabunge ambao tumewapa mwaliko rasmi lakini vile hiyo harambee yetu tutaongozwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini vile tutakuwa na wabunge toka wabunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutakuwa na watu mashuhuri wapenda soka, tutakuwa na wadau mbalimbali. Mimi niwaombe kwanza watumishi wa halmashauri jiji la Mbeya wote muwepo, lakini waombe watumishi kutoka maeneo mengine wa serikali wapenda maendeleo ya Mbeya City, nikuombeni sana, karibuni sana siku hiyo, siku ya tarehe 6 kuanzia saa 1 jioni pale katika ukumbi wa Mkapa Sokomatola, katika kufanya harambee ili tuweze kuiokoa timu yetu ya Mbeya City, tuweze kushikana mkono kuhakikisha timu yetu ya Mbeya City inarudi katika ligi kuu kama ambavyo ndio dhamira na nia na makusudio ya kila mmoja kutoka kuona kwamba Mbeya City inarudi ligi kuu, endelee kupambana. Na niwahakikishie kabisa sisi tumejipanga vizuri, tunakwenda vizuri, tuna mechi zetu ambazo sisi mpaka sasa hivi tumetoa draw mechi zetu, lakini tumeshinda baadhi ya mechi, lakini tunaendelea na tuna imani kwamba baada ya kupata na Jumamosi, Jumapili tuna mechi Songea kucheza na Songea United, lakini tunaamini kwamba sisi katika mechi tunaenda kufanya vizuri. Lakini niwaombe sana sana sana, siku tarehe 6 usikose jambo kubwa kabisa la Mbeya City, jambo kubwa ambalo linafanyika katika jiji la Mbeya kwa ajili ya kuiokoa na kuipandisha timu yetu ya Mbeya City.